Naye atapata malisho. Mstari wa 10. Mwivi haji ila aibe na kuchinja na kuharibu. Mimi nalikuja ili wawe na uzima, kisha wawe nao tele. Mimi ndimi mchungaji mwema. Mchungaji mwema hutoa uhai wake kwa ajili ya kondoo. Mtu wa mshahara wala si mchungaji, ambaye kondoo si mali yake. Muona mbwa mwitu anakuja akawacha kondoo na kukimbia, na mbwa mwitu huwakamata na kuwatawanya. Yule hukimbia kwa kuwa ni mtu wa mshahara, wala mambo ya kondoo si kitu kwake. Haleluya! Punga hiyo mikono juu kama unampenda Yesu wa Nazareti. Jumbe wangu jioni ya leo, Yesu anasema mtu akiingia kwangu ataokoka, ataingia na kutoka, naye atapata malisho. Sema amen. Mtu akiingia kwangu ataokoka, na baada ya kuokoka ataingia na kutoka na atapata malisho. Huu ndio ujumbe jioni ya leo. Kila nafsi ya mwanadamu chini ya mbingu inayokubali kuingia kwa Kristo inaokolewa. Ile nafsi inatoka kwenye vifungo vya dhambi, inatoka kwenye laana, inatoka kwenye mizimu, inatoka kwenye nguvu za uchawi na uganga, inatoka kila namna ya maonezi na vifungo Ibilisi aliyekuwa ameifunga ile nafsi kuiendesha kwenye kazi zake. Ndio maana anasema aliangikwa mtini, akasema katika Torati yenu imeandikwa, amelaaniwa mtu anayeangikwa mtini. Alichukua laana zako mwanadamu, alichukua laana za ulimwengu. Kila mwanadamu chini ya mbingu anayeingia kwake hawe mbali na laana, hawe mbali na maonezi ya Ibilisi, hawe mbali na vifungo. Ni kuingia kwa Kristo katika roho. Anasema mtu akiingia kwangu ataokoka. Kuna watu wengine wanasema hakuna kuokoka duniani. Ni kweli, kama nafsi imeingia duniani hakuna kuokoka duniani, ila kwa Kristo mwana wa Mungu aliye hai tunapata wokovu kwake, kwa kutoka kwenye vifungo vya dhambi, kwenye laana na miungu, ni kuingia ndani ya Kristo. Sasa wewe nafsi yako imeingia duniani, unatembea na mambo ya dunia hii, utatoka kwenye ulevi kweli? Utatoka kwenye uchawi ulionao? Nafsi umeingiza kwenye dunia hii, na unatembea na maneno ya dunia hii, na unaabudu miungu ya dunia hii. Miungu yote ya dunia hii haina kazi kumwokoa mwanadamu. Hata kama uipende, hata kama uitumikie mwanadamu, hautauona wokovu wa nafsi yako. Na mnena mwanaume mmoja aliyeacha enzi na mbingu, mimi na wewe tuokolewe. Ukiingia kwake analeta wokovu wa nafsi ya mwanadamu. Hata kama ulikuwa mwongo, anakata kiu ya uongo. Ulikuwa na hasira, anakata kiu ya hasira. Ulikuwa na roga, anakata kiu ya uchawi. Network zile katika ulimwengu wa roho zinakatwa, ila uingie mzima mzima. Yaani unaleta na matunguli yale na vifaa ulivyokuwa unaenda kurogea, ndio kuingia kwa Kristo. Si ulete mwili kwamba nataka nije kwa Yesu, afu vifaa umeficha nyumbani, wewe bado uko kule, na hautaweza kumwona Mungu aliye hai, hautaweza kuokolewa, maana umeleta mwili umeficha tena utendaji. Na neno aliye hai aliyeacha enzi na mbingu, mwanadamu aokolewe. Ukiingia kwake binti utaokolewa. Hii nafsi kishaokolewa, katoka kwenye nguvu ya dhambi, pia huyu huyu Kristo anailisha. Roho ya mwanadamu haili wali unaokula, haili mihogo, ugali wa mihogo na mahindi, mnaita sijui ugali wa nini, tunaitwa nini, wa udaga. Roho haili hayo. Ndio maana mwanadamu anasema naenda kusali, lakini mambo anayotenda sio ya Mungu. Akienda kwenye dini anaambiwa maneno ya dini, sio chakula cha roho hayo. Hata dini kuelekeze maneno mazuri hayawezi kuifanya roho yako iwe na uzima. Yuko aliye chakula cha roho za wanadamu, anasema mimi ni chakula Kishukacho toka mbinguni, kila mtu atakayeniamini hafi milele. Ni ndani ya Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Yeye mwenyewe ni chakula. Anayemla anasema mtu akinila mimi, anakula mwili wangu na kuinywa damu yangu, huyu mtu anakuwa na uzima wa milele. Maana yake ile roho haifi milele. Umedanganywa kwenye dini, unakula kabiskuti kunaenda kulewa, ule sio mwili wa Yesu. Na neno hilo ni salama ya wanadamu. Ukiingia kwake mama, utapata wokovu bure, utapata malisho ya roho, itakata kiu ya dhambi, mwanadamu anakuwa salama. Nilikuwa kwenye dini moja mimi, walikuwa wanaita mwili wa Yesu. Kabla hujaenda kula wanaita lazima ujitakase. Unaenda kusema kwa mtu, nilisema uongo, nitamani, unachagua dhambi unazotaka wewe kutubu kwa yule mtu. Ni mwanadamu, wala hawezi kusamehe. Aliyepewa kusamehe dhambi chini ya mbingu ni mwanaume mmoja, jina lake linapita majina yote. Baba wala amempa mamlaka juu ya wenye mwili wote, ili wasamehe dhambi, awape uzima wa milele, awape chakula cha milele. Anaitwa Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Tunamla yeye. Hapo ndio unaweza kupata uzima wa roho. Mimi kwenye dini nifanya hayo maigizo nayafanya. Unaenda kutubu kwa mwanadamu, yule mchungaji unamweleza unayotaka, mengine umeficha. Shahidi ni wewe, unaloga, usemi kwamba naloga. Unawahi na uchawi wako umeenda nao, unaanza kusema nisema uongo, nitamani, nitukana. Kusema naloga na matunguli nyumbani usemi, na unatubu kwa mtu ambaye hana uwezo wa kusamehe. Ukija kwa Yesu ukaingia kwake, kwake ni penye maarifa Bwana, kwake kuna ufahamu, kwake kuna uzima wa milele. Ukiingia kwake anaondoa dhambi. Ile roho inaanza kulishwa chakula cha roho, ili ile roho iwe na uzima wa milele. Tunamla mwenyewe Mkristo. Kristo ndio chakula. Anasema mimi ni chakula kilichoshuka toka mbinguni, ili mtu anayenila asife milele. Wewe ukoje mwanadamu? Bwana umeingia kwenye dini, bado unaloga, bado muongo, bado mzinzi, bado na matendele, haujaokolewa, unatembea na mauti yako mwenyewe. Jioni ya leo yuko Simba kabila ya Yuda, anasema mtu anaingia kwangu ataokoka. Ukiingia duniani utaokoka. Ukiingia kwenye dini kubwa na ndogo zote ni dini, hautaokoka. Hata ingia kwa walokole ni dini. Waweza kusema nimeingia kwenye dini ya kilokole na yenyewe haina wokovu. Sina ni dini ya kilokole, ila mnena mwanaume mmoja aliyeacha enzi na mbingu. Kila nafsi ya mwanadamu inayoingia kwake inaokolewa hiyo nafsi, inatoka kwenye maonezi ya Ibilisi, inatoka kwenye vifungo na laana. Wewe ukoje? Unayenisikia na kunitazama, moyo wako ni shahidi. Umeokolewa wewe? Mbona bado mwongo? Mbona bado mzinzi? Mbona una mapepo ya utambuzi? Mbona msengenyaji? Mbona una hilizi kiunoni? Mwemba waganga. Amelaaniwa mtu yule anayemtegemea mwanadamu, moyoni mwake amemwacha Bwana. Huyo mtu anatembea na laana, hatamwona Mungu milele. Yuko mwanaume mmoja aliye hai leo, ukiingia kwake hatutegemei wanadamu.
Amen.
Toka mwanadamu kulikoingia. Unaona mtu anatembea, anaenda sokoni, anaenda kazini, kumbe kanasi kake amekapeleka kwa mganga wa kienyeji. Unatembea na hayo mafunuo ya mganga, maana uko huko rohoni utachungwa na mwanadamu alitoa uhai kwa ajili yako. Huyu ataondoa dhambi mwanadamu aliyezaliwa kama wewe na mimi, na yeye anakufa, na yeye ni majani, lakini umemwekea tumaini. Tena anatembea na sauti zake, nafsi yako umeiweka kule. Tena mtu akifika kwa mganga, mganga anataka damu. Yaani waganga majambazi kabisa. Anafika pale lazima mchanje chale ili damu aiache pale katika ulimwengu wa roho. Anaunganisha damu yake na madhabahu yake.
Damu ya mwanadamu iwe chini ya madhabahu yake ya uganga. Tayari anampa mambo ya kutembea naye anapoondoka rohoni huko kule. Kweli mwanadamu umeumbwa na Mungu uwe kwa mganga? Utamwona Mungu hivyo? Mganga mwenyewe alivamiwa, mapepo yalimvaa kuzimu. Toba, acha uovu mwanadamu. Toba, rejea jioni ya leo.
Amen.
Acha hayo uliobeba hayo. Ameumbwa na Mungu. Mganga amemwelekeza hii uweke kona, hii uwe naogea, hii sifanyeje, hii nyingine uvae kiunoni, hilizi. Ndio maisha ulionayo. Tukwambia tubu, acha hayo. Ingia kwa Yesu, toka kwenye hayo maroho ya uganga. Ni baba yangu. Unamwita baba huyo anajua kama roho. Yuko mwanaume mmoja aliacha enzi na mbingu, anaitwa Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Amen.
Kila nafsi inaingia kwake inaokolewa Bwana bila gharama yoyote. Unaamua moyoni, tunajitupia kwake, tunaanza kulisha roho kwake.
Amen.
Wao ukoje? Wameingiza nafsi zao kwa waganga, wengine kwenye makaburi. Anaenda kwenye kaburi, mganga ameshamwelekeza, anaenda kwenye kaburi la babu yako. Haya ndio unayotembea nayo mwanadamu, na dini unayo, kusali unasali, wala wokovu hauna. Heri ungetubu leo, heri ungerejea leo. Anajitangaza mwanaume huyu kwamba mimi ni mlango, kila anayeingia kwangu ataokoka, ataingia na kutoka, atapata malisho, anakuwa salama salimini, roho na mwili. Wewe ukoje? Usione mtu anatembea hivi, kuna sehemu ameingia nafsi yake imeshika hayo mambo, ndio yanayoendesha maisha yake. Aende kazini, anaenda na hayo maelekezo, nafsi yake ilikoingia. Mwingine ana maelekezo ya dini, kama hivyo kusudia mimi nilikuwa na dini, nakula kama mkate wanaita mwili wa Yesu, natoka kula mwili wa Yesu, wameita mwili wa Yesu, uongo unaendelea. Natoka hapo nafika nyumbani umenuna, huongei na mume. Ni mwili wa Yesu wa kweli? Eti Yesu amesema mimi ni chakula kinachoshuka toka mbinguni, mtu akinila mimi atakuwa na uzima wa milele, hafi, nafsi inakuwa hai kwake. Sasa wewe mwenyewe umetoka kula mwili, unasema mwili wa Yesu mmeuita ka biskuti kametengenezwa, alafu natoka hapo tena ndani hamuongei. Hayo mapepo tena yametoka wapi kama ni mwili wa Yesu? Inaweza kaishi Yesu humo na mapepo tena? Huo ni udanganyifu wa dini, wala hazina wokovu wa nafsi yako. Na neno aliye hai milele, yeye hana dini, ameleta wokovu kwa wanadamu. Kila anayeingia kwake unaingia wokovu wa kweli, inakatwa kiu ya hasira, inaondoka visasi, unaondoka kununa mama. Puh! Akikwazwa tu nani? Mama ana pepo zinaongea mme, achana naye. Achana naye mme, sasa umekuja kufanyeje? Mme na mke hamuongei, achana naye. Si mapepo ya bibi yako yamekutembelea. Unadhani nini ameingia hayo mapepo? Umo hamna Yesu. Utaingia kwa akatoa hayo mapepo ya bibi. Naye alikuwa anavunja vunja miti hivi hivi. Na ndio njia za kuvunja miti. Pepo zinaanza kuongea na wewe, achana naye. Unakumbuka mwezi uliopita ule alikufanyeje? Alirudi saa 7. Inawezekana alikuwa kwa hawala. Eti shetani. Umeanza kununa. Haongei naye. Anaendelea shetani kumjengea hoja mle ndani, anazungumza naye. Nini? Ameingia kwenye dini. Dini haina wokovu. Yuko mwanaume mmoja anaitwa Simba kabila wa Yuda, aliacha enzi na mbingu, akiingia moyoni hasira inaondoka, visasi vinaondoka, makwazo yanaondoka. Wana amani nyingi waipendao sheria ya Bwana, wala hawana la kuwakwaza. Mbona unakwazika? Umeingia wapi mwanadamu? Mbona unanungunika? Nafsi yako imeingia wapi? Mbona una hawala na tamaa? Nafsi yako imeingia wapi? Mbona hujapata wokovu? Kia kwa Kristo jioni ya leo, kutoka kwenye vifungo vya dhambi, toka kwenye hivyo vifungo ulivyo navyo. Sasa shetani watu wameruhusu wasali tu, wanaenda kwenye dini za kilokole. Nasali na mimi kimwambia okoka, na mimi nimeokoka. Umesikia Yesu anasema mtu akiingia kwangu mimi niliye mlango ataokoka. Mbona kama umeokoka mwongo? Ni kuokoka huko. Mbona mwizi? Mbona mlevi? Mbona una hawala? Mbona una tamaa?
Uko ni kuokoka. Tubu mwanadamu, rejea leo, geuka leo. Anasema mimi ni mlango, mtu akiingia kwa mimi ataokoka, ataingia na kutoka, atapata malisho. Roho ya mwanadamu isipokula inakufa. Kama utailisha mataputapu hayo, haiwezi kawa hai. Eti roho ni ya Mungu, wewe unalisha eti unataka tembea na mambo ya dunia hii, utakuwa hai kwa Mungu wewe? Saizi wako kwenye madini, watu wanajiswaga tu mamizoga maiti, hawana uhusiano kabisa na Mungu, waishakufa. Kwa nini? Wanasali tu dini zimewapa mambo ya kutembea nayo, anatembea nayo, lakini bado anaishi na mauti yake, anaishi na dhambi, anaishi na mizimu, anaishi na majini. Sasa unaishi na majini, utakuwa hai kwa Mungu hivi? Tubu leo, iko neema ya Baba wa Roho. Ukiingia kwake unakuwa salama roho na mwili, unageuzwa Bwana. Tukiwa ndani ya Kristo, anasema mtu akiwa ndani yangu anakuwa kiumbe kipya, mambo ya kale yanaondoka ndani ya Kristo Yesu, yanaondoka mambo ya kale. Anasema mwizi haji ili aibe, aharibu, chinje. Kwa nafsi ya mwanadamu isipoingia kwa Kristo iko kwa mwizi. Utajuaje shetani amekuiba? Unafanya mambo yake, umeibiwa, umetekwa mwanadamu, unafanya mambo ambayo si ya Baba wa Roho, unawaza mambo ambayo si ya Baba wa Roho, hata uliyoweka moyoni ni huyo mwizi ameweka mambo yake. Na shetani akiiba nafsi ya mwanadamu, bora ibe vitu vyote, sikuibe wewe uliye roho. Mbaya sana. Hakuna kitu kibaya kuibiwa roho yako ambayo ni wewe mwenyewe. Bora mwizi wa dunia ibe vitu, hata kama una masofa, una matv makubwa, una hela benki zikaibiwa, sio wewe ulivyoibiwa hivyo. Ni mbaya sana, hasara yake ni kubwa. Utamwona Mungu milele usipotubu. Ana mambo matatu: anaiba, yule yule aliyemwiba anamharibu, baada ya kumharibu anamchinja. Una usalama gani? Na moyo wako ni shahidi, unajua umeibiwa, maana unafanya mambo sio ya Baba roho. Hata uliyoweka moyoni. Chai wakati wote anaweza kuroga wenzake, yuko hivi macho juu juu, ni madhara tu. Umeibiwa. Hata kama unasali umeibiwa mchawi, umetekwa. Iko neema leo, geuka, tubu, rejea kwa Baba wa Roho, toka kwa mwizi mwanadamu leo. Saizi watu wameachiwa kusali, wakuta wahubiri wanachohubiri waishaibiwa, hata wanachohubiri mauongo. Nimemkuta mmoja leo sokoni, puh, mambo ya ajabu anaongea na ameshika na spika. Sikiza anayosema aliyeibiwa, anaongea ya takataka, haisemwi dhambi. Hey, umepata mme huyo ni Edeni na wewe huyo mme msiachane, mko Edeni ya Bwana. Sema ya matakataka, kuibiwa ni mbaya sana. Rudi mwanadamu, toba, rejea, roho irejee kwa Baba wa Roho. Yesu ni chakula cha roho zetu, ukiingia kwake unakuwa salama roho na mwili. Hautasema ya dunia hii, maana umeingia kwa Kristo. Utasema yanayotoka kwa Baba aliye hai. Watu wengi wameibiwa, mpaka wahubiri, pokea gari, pokea muujiza, umechoka kupanga. Kweli hicho ni chakula cha roho hicho. Mwanadamu, mwanadamu uko wapi? Mwanadamu amejificha kwenye vichaka vya dini. Toba, acha njia mbaya. Yaani nafsi itake gari kweli ni chakula cha roho hicho. Unaenda kupata mme na kutabiria nabii. Tobu, tobu, nyewe waganga, nyewe mnajiita manabii. Roho ya mwanadamu natabiriwe tupate mme, roho ya mwanadamu pate mme, na huyo anayesema namtabiria na hawala eh. Unachosema ni chakula cha roho hicho. Tobu, acha njia zenu mbaya. Kila kazi ya mtu itapimwa tena kwa moto, itajaribiwa na mfalme wa wafalme. Maana kila mmoja kazi yake itapimwa, alitenda nini duniani apate mshahara. Danganya hotea sana watu wa Mungu, kudanganya. Pokea, unaenda kupata mle na kutabiria duka kubwa, hata duka lenyewe na yeye hana, yeye mwenyewe hata hela ya kula siku hiyo hana. Nabii wa Bwana, acha uongo. Toba, acha njia mbaya, geuka, acha njia mbaya. Utadanganywa mwanadamu mpaka lini hivi?
Tadanganywa waganga wa kienyeji mpaka lini? Wamejiingiza kama malaika wa nuru. Baada ya roho kwamba roho ya mwanadamu tubu, iache uzinzi, iache ulevi, aache uchawi, aje kwa Kristo. Akiingia kwake zitakatwa hizo kiu. Hawasemi hiyo. Pokea mume, pokea mke, unaenda kufunga harusi, unaenda kuwa na duka kubwa, unaenda kupata kazi. Hata wapagani kazi wanapata. Wapagani wanawake wamewaambia wengine na dini zao wawe wanawake wanne na bado na mahawa wengine saba. Unampa mke yupi? Huyo huyo ni malaya. Mke huyo anatoka kwa nani? Mume anatoka kwa nani? Na hicho mtakuwa cha roho. Toba ya mwanadamu. Geuka, acha njia mbaya. Yuko Baba wa roho aliye hai milele, amemtoa Yesu na kumpa mamlaka juu ya wenye mwili wote. Kila anayeingia kwake anaokoka. Kuokoka ni kusalimika, kuokoka ni kupona, kuokoka ni kutoka kwenye mauti ya roho, kuokoka ni kufunguliwa. Unatoka kwenye vifungo vya dhambi, roho inaachiwa huru, itembee na maagizo ya Baba wa roho. Huko ndio kuokoka. Na Yesu amekuja kwa kazi hiyo. Nafsi yako na yangu iokoke. Na ili tupate wokovu lazima tuingie kwa Kristo mzima mzima. Ulikuwa na roho unataka kuingia, yaani unaleta na matunguli yao uliyochimbia kwako kona na kona, tuje tuyachimbue. Mganga alikwambia tunazindika hapa, amezindika moyoni humo, tunaenda kuyachimbua hata kama katikati ya sebuleni. Watu wanazindika mambo ya ajabu. Sebule wanapolia pale mezani, chini ashazindika. Ni mambo ya na dini unayo. Mganga hapa naweka zindiko ili wasikuloge. Mchawi na mganga wako ofisi moja, kwenye vikao wanakutana hapa na kudanganya mwanadamu tazindike. Tayari nafsi imekaa kwake, rohoni yuko kule. Utatoka kwenye dhambi wewe. Hatusali, hatuwe na dini pako kubali kutoka kwenye hayo ingie kwa Kristo. Hatoingia dini za kiokole, una mazindiko hayo. Wewe ni mali ya shetani na umeibiwa, na atakuharibu, atakuchinja mpaka utubu na ufunue hayo mazindiko, tuje tuchimbue. Acha maigizo ya uongo hayo. Bwana ni Bwana, hakuna mwingine na hii zindiko ni hakuna nini. Na yule hawala yale mafahamu ya uchawi ulionayo, hakuna mwingine mono naye. Si ni Bwana huyo unamtii, mbona umeshika maelekezo yake? Huyo aliyekuiba huyo, mbona amekupa vitu vyake? Tobu, acha uovu wanadamu. Tobu baba, acha njia zako hizo. Mwanadamu ni majani, ni kivuli tu, ana kiburi kwa Mungu kweli. Hata kisikia injili hata kuiendea. Ameibiwa, anatembea na maelekezo ya shetani hapa anacheka eti. Unacheka na mauti, unacheka na jehanamu. Pole, ungejua ungetubu. Na tumefugwa tu, tunaishi hapo, uelewi lini utaondoka na lini mwenye mbingu na nchi atakuja yote aifumue, hatuelewi wote. Bado unatembea na mwizi, unaambiwa tubu, ingia kwa Kristo, unafanya maigizo. Mwanadamu yote anafanya kwa Mungu hivi, kwa Muumbaji. Tubu, acha njia mbaya, toka, acha gairi leo, ingia kwa Kristo mzima mzima. Unatoa talaka za shetani na kazi zake zote. Hatufanyi maigizo. Kama unaamua kuachana na hawala, toka moyoni, hata kama alikuwa anakupa nini sijui nini, imekushikilia vile vitu, nataka Yesu. Taki haya tena kuibiwa. Unafanya maamuzi moyoni, sio maigizo. Wewe ukoje mama? Na moyo wako usaidi. Mbona umeibiwa? Mbona umetekwa? Mbona umefungwa na Ibilisi? Rejea leo. Yeye ni upendo kwa wanadamu. Tena anasema njooni kwangu ninyi nyote mnaolemewa na mizigo ya dhambi, nami nitawapumzisha. Nafsi ya mwanadamu pumziko pekee ni kwa Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Tunapata pumziko la nafsi, tunapata raha nafsini. Huo umeamua kabisa toka moyoni, la sivyo utasema cha kutumaini sina, wakati ndani umebebeshwa mizigo ya Ibilisi. Mwongo, hata kuimba naimba uongo, kesha unafiki tu ndio kinachoja. Anaimba kingine, anaishi kingine, si mwongo huu? Tobu, rejea leo. Tobu binti, acha njia mbaya hizo, acha umalaya. Unatembea sasa, natamani tatembea uchi. Wameacha hayo mapaja yote nje. Jamani, ni shida.
Mtu aliyeibiwa ambaye hajaingia kwa Kristo, tu taka taka kabisa, ameacha yote wazi, anatembea tena anajitikisa kila sehemu, amwangalie, si ndio urithi? Tubu, ondoka kwenye hiyo ligiza, toka huko umeibiwa. Wanasitai na namna ya kuleta vivuto vya dhambi, wanavutia dhambi. Vijana watu hawana Mungu, wa baba watu hawana Mungu, mke aliye nyumbani anakutana nao hao, ana matamaa, si hamna Yesu moyoni, anaingia kwenye mtego. Toba mwanadamu, hata njia mbaya, toka Yesu akuokoe. Taishi nayo mpaka lini? Taendea makaswende mpaka lini? Una matamaa kama lifisi, mke nyumbani naye, mahawala nao, na njiani mwakitembea anatamani sisi, da sister, auntie, nimekufananisha nini? Nadhani tumewahi onana. Malaya wewe. Mwaonana wapi? Masa mke nyumbani. Kimwona amevaa vizuri, kakaunda suti, kashati amekanyosha, mle ndani mapepo yamejaa. Ante, hivi ndio wewe ante? Nimekufana, ni mwenyewe. Nimekufananisha. Ndio anamsogeza hivi ili waanze mazungumzo. Ana mbinu za umalaya. Baba na watoto. Tena baada ya kutoka hapa anaenda kwenye mabonanza. Anaenda kwenye bangi, kwenye sigara. Mpaka lini haya maisha mwanadamu? Okoka na sali. Unasali mbona uko mtumwa wa dhambi? Mbona hujaokolewa? Mbona unafanya vitu visivyofaa? Eti kuna mtu kweli anapenda. Kuna baba mmoja mpaka alitoa na godoro. Godoro anayolalia anaenda kupeleka kwenye bonanza. Yaani akili zimefuse. Godoro. Na wamevunjisha miti mingi, wa mama analia, anakimbia mke kwamba nimechoka. Mpaka godoro tulae kwenye chaga. Ameenda kwenye bonanza, atoake 500 500, 200 200. Analiuza godoro. Ndio maisha aliyonayo. Unadhani haya maisha unayopenda? Ni utumwa, ni vifungo, ni mateso. Ingia kwake ikate kiu ya bonanza. Ingia kwake ikate kiu ya bangi. Ingia kwake ikate kiu ya sigara. Ni Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Kila anayeingia kwake tunaokolewa bila gharama yoyote. Yaani ni moyo kwamba leo nijitupiemo kwa Yesu aniokoe na haya mamizigo ya shetani. Nimechoka. Taishi maisha ya matafuta mpaka lini? Nikatubu leo. Yesu nitue hili mizigo. Ukichukua hiyo hatua, Bwana anajidhihirisha kama mfalme na Mungu muumbaji. Na lazima ashuke kwenye hiyo nafsi kumwokoa, kumtoa mtu kwenye vifungo. Wewe ukoje? Mbona bado unaishi na dhambi? Mbona bado umeibiwa mwanadamu? Mbona bado umeharibiwa? Shetani amesubia kumalize. Anaua roho, anasubia amalize na mwili. Zinazani wanavyobadilisha hivyo mwanamke, bandua, bandika, bandua. Nini? Si magonjwa. Ufe haraka. Kwa nini kinafuata? Roho imekufa, shetani anang'ang'ana tena auwe na mwili. Ndio kazi ya shetani. Ana mauti hizi mbili kwa wanadamu. Cha kwanza kisha mwiba anamuua roho. Asiwe hai kwa Mungu aliyemuumba. Akishakuwa hivyo anakutafuta sasa kupe kazi ngumu, ujiburuze sana ili uende ukajiue mwenyewe, akumalizie huko. Wewe unavuta sigara. Moto unaingia kwenye mapafu. Huyu si anajua huyu. Nimkuta mmoja kwenye mawe, kwanza anapiga mawe na jua. Pamoja kupiga mawe, ameyachoma mawe na moto. Naye anajichoma na moto. Nikasema unachoma mawe na unajichoma. Jamani. Hivi injili usikii kweli? Sio mwenyewe tu unasema kifua kinanisumbua niende nikaone daktari. Na hapa si unajichoma wewe. Kuna shanga hivi shetani amefungeje watu? Meno ameharibu yote shetani. Fahamu ameziharibu zote. Sasa ameua roho, anataka mkatilie hata mwili. Utashangaa aende hospitalini, mapafu yameungua. Unavutaka sigara, madaktari wana hekima hiyo. Nakuuliza, mbona unakunywa pombe? Sinywagi sana pombe. Unavuta sigara? Eh, basi wewe umejiua. Hawakwambii hivyo tu. Wanaandika mle sigara anavuta, kwa hiyo tayari mapafu haya yameshajiua huyu. Wao hawakwambii. Wanaandika kwenye ile fomu yako, si umeenda kuchukua fomu pale. Ameshajiua huyu mvuta sigara. Peleka kwa nenda pharmacy pale akupe dawa za kutia moyo ili ufe haraka. Hawezi kwambia umejiua. Wanakaa hekima fulani kwa kumlinda mtu. Wewe unafanyeje? Unakunywa kunywa tu pombe. Ah, ni kidogo au unakunywa pombe. Ah, huyu amejichoma na pombe. Ameshajiua, maini yameshaharibika haya. Anaandika Kiingereza pale. Na wewe unajua kulima majaruba tu. Kiingereza hujui. Pale ameandika ameshajiua huyu. Maini yajichoma na pombe kali.
Njoo kwa Yesu mwanadamu, njoo uokolewe. Anasamehe dhambi na kuponya magonjwa yote, hata kama maini yamechomwa, yuko tabibu, ni Baba Muumbaji, anazosipewa kwako utakuwa salama roho na mwili Bwana. Hata kama ilikuwepo mauti ya roho na mwili, ni ufufuo na uzima. Akiingia huyu mwanaume na wewe umeingia mzima mzima, unapata haki zako, uzima wa roho na mwili fresh, safi, unatibiwa bure. Sio hivyo ulivyo. Unavyoendelea kuibiwa na shetani, ndio unaendelea kutimiza lile ya kwenda kuchinja. Akishakuwa roho anatafuta mwili aumalize. Utakuwa unazini, unasampuka huko na kule. Utashangaa unakanyaga manyaya ya transformer cha ugonjwa. Kwisha. Kinga mwilini zimeisha. Unapepesuka mwenyewe. Na mataifa utakayopewa unaenda unajimaliza mwenyewe. Unaanza kujisaini nife tu. Saa hizi mimi siko tayari kuishi. Naona nifage tu. Nini? Umekanyaga pengine. Ulikuwa unaendea mambo ya shetani kwa sababu umeibiwa, yanaanza kuleta matokeo. Umeuawa roho, anataka kumaliza mwilini. Tobu rejea leo. Tobu geuka leo. Tobu badilika, acha mambo hayo. Acha uovu. Acha kazi za ibilisi huko ibiwa huko. Watu wamejiswaga tu kwenye madini, anaendelea na kuibiwa na shetani. Hata elekezweje, amekaa kwenye mambo ya shetani. Ana mambo haya. Amekuiba kama hivi unafanya mambo yake. Atakuharibu huyo aliyekuiba. Atakuchinja. Mauti za aina mbili. Tobu rejea. Yesu asema mimi ni uzima. Kila mmoja anayenifuata mimi atakuwa na uzima wa milele. Mimi ni salama ya wanadamu. Bado mwanadamu anaambiwa huyu anasema yeye ni salama, twende tukimbilie huko. Yeye anakimbilia kwa mwizi. Acha marugota. Acha kuwa mwema wa mganga hata hana wokovu. Ameng'ang'ania tachete dawa mama. Mnaponeje kuombewa tu. Dawa tumekulia hizo hizo. Mekulia mizizi kwa mwizi. Kwa endelee kuibiwa. Amna mimi sieleweki. Nataka na zenyewe tuache tena za kienyeji, si za asili. Ndio majibu yako. Kwa sababu umeibiwa. Yuko simba kabila wa Yuda, ikitajwa jina lake lenyewe ni tabibu. Jina hili ni uzima, jina hili uponyaji wa roho na mwili, ni usalama wa roho za wanadamu. Tena tunalindwa kwa hili jina. Ni jina linalopita majina yote tuliopewa na damu chini ya mbingu. Tukiingia kwenye hili jina tunakuwa salama. Ingia kwake leo. Anasema mimi ni mchungaji mwema, niliutoa uhai kwa ajili ya kondoo. Ametoa uhai mimi na wewe tuokolewe. Ametoa uhai wake msalabani, mwanadamu aokoke, asiibiwe, asiuawe na shetani, roho yake iwe hai, awe salama. Ingia kwa huyu aliye mchungaji mwema. Hawataki wanadamu kuingia, wana maigizo. Ameingia kwa mganga, ameshikilia maelekezo ya mganga, anatembea na maelekezo ya mizimu ya ukoo, anataka sadiki tu kwenye dini, lakini bado mambo aliyoshikilia sio ya Kristo. Anataka tembea na ya mwizi. Mimi ni mchungaji mwema, mimi nilitoa uhai kwa ajili yako. Ameng'ang'ania mwanadamu, anasema huyo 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 unayefuata mambo yake huyo huyo sio mchungaji mwema. Akimwona jambazi anakimbia. Ndio kazi ya shetani. Hata mtu amfanyishe kazi ngumu, hata uwe mwaminifu mtu kufanya, siku ambapo anataka kulipe mshahara, mapepo yakija kunyonga lenyewe linakimbia. Wao wanaita wazinzi, walikuwa na mahawala, akisikia mwenzake amedeguka, yote anakimbia mahawala, yanaacha kwamba atajichua mwenyewe. Kwa hiyo tufanyeje? Anakimbia, maana kondoo sio mali yake. Hata vuta sigara na bangi leo zitakapokubangua mavipolo unaita mkate. Shetani anakimbia kwamba haya, chukua mshahara wako wa mauti. Hakusaidii, hakuokoi na mauti, maana alikuwa anakulengeshea kwenye mauti, unaenda anakulengeshea, mnaenda wote. Siku mauti imekufika, ninakukimbia, nenda sasa, ingia kwenye hiyo mauti, nenda kutafuta mwingine. Tobu mwanadamu, rudi kwa Bwana.
Yeye ni mchungaji mwema, kila nafsi inaingia kwake ni mchungaji mwema, akikuchunga hautapungukiwa na kitu. Yako malisho kwake, huko usalama, huko uzima, ni kwa Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Kama utamkataa huyo kuingia kwake, una hasara. Huyo fanya mambo yake, shetani akuibe, utaona anakuokoa. Amekimbia wengi, anatekeza wengi. Akishanyonga huyu, amemaliza, anaenda kwa mwingine. Hata wachawi, mchawi anaendelea na uchawi, siku anakata roho yeye, mauchawi anaenda kuvaa mwingine, yeye anapelekwa kuzimu. Unang'ang'ania haya nini? Linakusogeza kwenye moto, linataka mwingine. Mapepo yanaendelea kuvaa. Na wengine mpaka anaihisisha kabisa, niitieni mwanangu fulani. Haya, lete ugali nataka nilishi. Ndio anamwachia uchawi. Lete ugali. Chocho vya umo nilishe mdomoni. Anza anaisha ugali, yeye ndiye anapewa uchawi. Yeye anaenda kuzimu. Toba wanadamu, acha njia mbaya. Toba, acha uchawi. Acha uganga, acha majini. Acha kufanya kazi za mwizi. Acha kudanganywa na ibilisi, wewe ni wa Mungu. Geuka, tubu, rejea leo. Taishi na hayo mwisho wake jehanamu ya nini? Amesema kila goti litapigwa mbele zangu na kila ulimi utaapa kwamba mimi ni Bwana. Leo kiburi kingi chana kwa mwanadamu kingi. Ipo siku ya kila goti itapigwa mbele zake. Kila mmoja aseme naam, wewe ni Bwana. Alafu naenda mahali sahihi kulingana na ulivyo ishi. Wewe ukoje? Na moyo wako ni saidi. Hata moyoni unashuhudia, hata moyo ukiuliza, moyo unakuambia umeibiwa. Si haya. Toba hayo uliyoyabeba. Gairi hizo njia mbaya. Moyo wa mwanadamu huu unamsema mwanadamu alivyo. Haufichi. Unamshuhudia kwamba hii mwagete hii uliobeba haya, hata kija Yesu leo hauendi. Na ndio maana anazini, anataka mke wake asijue kwamba ana hawala. Majirani wasielewe, anajificha ficha. Nini mna hukumu mle moyoni? Ipo neema jioni ya leo. Chukua hatua mwanadamu. Ingia kwa Kristo leo, akupe wokovu bure. Ni kuingia ndani ya mwana wa Mungu akuokoe. Toke kwenye hayo maonezi ya ibilisi jioni ya leo. Simama kwa miguu miwili Mungu aliyokupa. Najua hiyo miguu si yako, pumzi uliyo nayo sio yako.